Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko.
Kwa unyenyekevu na upole mkuu, anapanda punda, mwana wa Mungu. Hosana juu, hosana juu, hosana juu. Hosana juu, hosana juu, hosana juu.
Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Marko.
Mara kulipopambazuka, makuhani wakuu pamoja na wazee na waandishi, ndiyo baraza lote, walifanya shauri pamoja, wakamfunga Yesu, wakampeleka na kumtoa kwa Pilato. Pilato akamuuliza,
Wewe mfalme wa Wayahudi?
Naye akajibu,
Wewe wasema.
Makuhani wakuu walimshtaki mambo mengi. Pilato akamuuliza tena akisema,
Je, hujibu neno? Sikia mashtaka mazito wanayokushtaki.
Lakini Yesu hakujibu neno lolote. Hata Pilato akashangaa. Wakati wa sikukuu, Pilato alizoea kuwafungulia mfungwa mmoja waliyemwomba. Basi palikuwa na mtu jina lake Baraba, aliyekuwamo gerezani pamoja na waasi wengine waliofanya uuaji katika uasi. Watu wengi walijongea huko juu, wakaanza kuomba awafanyie kama alivyozoea kila mwaka. Pilato akawajibu,
Nataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi.
Kwa maana alikuwa ametambua ya kuwa makuhani wakuu walimtoa kwa husuda. Lakini makuhani wakuu waliwachochea watu wadai awafungulie Baraba. Pilato akawauliza tena,
Basi nifanye nini na huyu mnayemwita mfalme wa Wayahudi?
Wakapaza sauti,
Sulubishe, sulubishe.
Pilato akawauliza,
Kwa nini? Amefanya ubaya gani?
Wakazidi kupaza sauti,
Sulubishe, sulubishe.
Pilato alitaka kuwaridhisha umati wa watu, basi akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu.
Wakakusanya kikosi kizima, wakamvika joho lenye rangi ya zambarau, wakasuka taji la miiba, wakamtia kichwani, wakaanza kumwamkia.
Salamu, Mfalme wa Wayahudi.
Wakampiga mwanzi kichwani na kumtemea mate. Baada ya kumdhihaki, walimvua joho la zambarau, wakamvika tena mavazi yake, wakampeleka nje kusudi wamsulubishe. Wakati ule Simoni wa Kirene, baba wa Aleksanda na Rufusi, alikuwa akirudi kutoka shambani, akapita huko. Nao wakamshurutisha achukue msalaba wake. Wakampeleka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa. Wakampa divai iliyochanganyika na manemane, lakini alikataa kunywa. Kadhalika makuhani wakuu pamoja na waandishi walimdhihaki wakisemezana,
Aliwaokoa wengine, hawezi kujiokoa mwenyewe. Kristo, Mfalme wa Israeli, shuka sasa msalabani, tupate kuona na kusadiki.
Hata wale waliosulubiwa pamoja naye walimtukana. Saa 6 giza lilifunika nchi yote mpaka saa 9. Na saa 9 Yesu alilia kwa sauti kubwa,
Eloi, Eloi, lama sabakthani.
Maana yake
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Baadhi ya wale waliosimama pale na kusikia walisema,
Tazama, anamwita Eliya.
Mtu mmoja akaenda haraka, akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akampa anywe akisema,
Acheni na tuone kama Eliya atakuja kumteremsha.
Lakini kwa mlio mkubwa Yesu alikata roho. Hapo pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili, toka juu mpaka chini. Akida aliyesimama mbele yake alipoona jinsi alivyokata roho, alisema,
Hakika